اخترتها ذات الخلق والدين وعشقتها، دي قمر وأصل متين. زوجتي حبيبتي انتي نور العين، زوجتي حبيبتي يكفيكي شر العين، زوجتي حبيبتي انتي نور العين، زوجتي حبيبتي يكفيكي شر العين. بدعك يا ربي نرزق بنات وبنين، نرزق بنات وبنين. اخترتها ذات الخلق والدين وعشقتها، دي قمر وأصل متين. هي الوحيدة قلبي ده مايل لها، هي الوحيدة بقلبي ساكن حبها، هي الوحيدة قلبي ده مايل لها، هي الوحيدة بقلبي ساكن حبها. طول عمرها مناها ترضي ربها، بدعك يا رب يا رب تسعد قلبها. اخترتها ذات الخلق والدين وعشقتها، دي قمر وأصل متين. كل يوم بيعدي بشكر ربنا جمع قلوبنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم الذي أدبه ربه فأحسن تأديبه، وعلى أهل بيته الطاهرين وصاحبته أجمعين الذين تأدبوا بآدابه واهتدوا بسنته، وعلى من أتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu unayenitizama, nachukua fursa hii ya kukukaribisha tena katika kikao chetu cha mfululizo wa darsa zinazohusiana na adabu za ndoa. Walillahi alhamd, tuliafikiwa kuzungumza mambo ambayo kwamba yanayohusiana na adabu za ndoa. Katika vipindi vilivyopita, mwanzo kabisa tulizungumza mukaddima wa Sheikh Al-Albani au introduction ya Sheikh Al-Albani. Walillahi alhamd, tukaenda mpaka tukafikiwa kuingia katika adabu za ndoa, na tukazungumza kwamba au tukakumbushana ya kwamba adabu ya kwanza ni mulatafatu zawja inda albinaa biha, ni kuwa mpole na kuamiliana vizuri, muamala mzuri na mkeo. Tukazungumza mambo mengi na vile vile tukaingia katika adabu ya pili ambayo kwamba tulisema wad'u al-yad ala ra'si zawja wad-du'a laha. Adabu ya pili ni kuweka mkono wako juu Ya kito cha mkeo na vile vile kuomba dua wakati kama ule. Na tukasema dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ile dua alipotufundisha asema, unapoweka mkono katika hali kama ile unasema Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalatha alayhi. Hii ndiyo dua ambayo kwamba aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na vile tulivyosema kwamba kuna baadhi ya watu katika sehemu kama ile wanakuwa ni wenye kusoma baadhi ya nyirad au kusoma baadhi ya dua ambazo kwamba hazikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali lililothibiti ni hii dua ambayo kwamba tuliyoisoma na katika vipindi vya nyuma tulizungumzia kwa wingi. Leo insha Allah bwana harusi wetu kama huyu bado tuko naye, tushampeleka kwa mke wake, ashamuona, ashakuwa ni mwenye kumwombea dua mke wake na vile kuweka mkono wake juu ya kichwa chake. Leo tuingie adabu ya tatu ya huyu bwana harusi ambayo kwamba ashaingia kwa mke wake, yapi ya kufanya. Adabu ya tatu ambayo kwamba Sheikh Al-Albani ametuwekea au amekuwa ni mwenye kutueleza katika kitabu chake kama hiki, asema adabu ya tatu, as-salatu az-zawjaini ma'an, ni bwana harusi na bibi harusi watakapokuwa washaingia katika ile nyumba yao, basi pale watakiwa wawe ni wenye kuswali. Lakini ma'al asaf shadid, leo hii maharusi wengi wakishaingia pale nyumbani, swala zima kama hili la ibada ya kuswali rakaa mbili ni wachache sana ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuswali. Bali bwana harusi akishaingia huwa yuko na hamaka, yuko na hamasa, jua ameshaingiza chombo hapa, akikimbilia chombo kama kile, la, kuwa mpole, nenda naye taratibu. Huyo sasa ni mke wako wa halali, uko naye maisha yako yote mtakayojaliwa kuishi naye. Kwa hivyo jambo la kwanza tu mkishaingia, ewe bwana harusi na ewe bibi harusi, jambo ambalo kwamba mnalotakiwa kufanya mwanzo kabisa, muwe ni wenye kuswali rakaa mbili. Mume awe ndiyo kiongozi, awe ni mwenye kumswalisha mke wake. Lakini kuna baadhi ya bid'at zinakuwa ni zenye kufanyika. Kuna wengine wakiingia pale tamuona bwana harusi na bibi harusi wanakuwa ni wenye kukaa na kusoma Qur'an, mathalan suratul Baqara au suratu Yasin. Hatukatai Qur'an kusoma, lakini katika mafundisho ambayo kwamba tuliyofundishwa na Uislamu wetu ni kwamba jambo la kwanza mkishaingia katika nyumba yenu kama ile, muwe ni wenye kuswali raka mbili. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kuhusiana na swala zima kama hili la bwana harusi na bibi harusi kuswali pamoja, asema Wa imma salatu rak'ataini inda dukhulihi alghurfa, ama kuswali rakaa mbili pindi anapoingia bwana harusi na bibi harusi katika ile nyumba au ile ghurfa ambayo kwamba watakaokaa, allati fiha zawja, ambayo kwamba ndiyo mke wake atakuweko. Faqad warada an ba'd salaf, asema Ibn Uthaymin, ilipatikana kwa baadhi ya wema waliotangulia, annahu kana yaf'al dhalik, kwamba hawa wema waliopita walikuwa wakifanya jambo hilo. Ni jambo gani hilo? La kuswali rakaa mbili. Mume na mke wakishaingia nyumbani wanakuwa ni wenye kuswali rakaa mbili. Ndivyo anavyotuelezea Ibn Uthaymin ya kwamba wema waliotangulia walikuwa wakilifanya jambo kama hilo. Na tunaposema wema waliotangulia hapa tunakusudia kwamba ni masahaba ridwanullahi alaihim. Akaendelea kusema Sheikh Ibn Uthaymin, fa inna fi'luhu hasan, kufanya jambo kama hilo la kuswali rakaa mbili ni jambo zuri. Wa in lam yaf'alhu, ikiwa mtu hatakuwa ni mwenye kulifanya, fala haraja alaihi, basi hakuna neno. Bimaana swala kama hii sio swala ya faradhi na wala sio swala ya lazima, ni swala ambayo kwamba inapendekeza. Ndio Sheikh Ibn Uthaymin hapa akasema kwamba bwana harusi na bibi harusi watakapolifanya itakuwa ni ahsan, ni jambo zuri, lakini ikiwa wataliwacha basi hawezi kupata madhambi. Akasema Sheikh Ibn Uthaymin, wa amma qira'atu al-Baqara au ghairiha min as-sura, ama kusoma suratul Baqara au sura nyingine, kama tulivyotangulia hapo nyuma kusema kwamba kuna wengine wanakuwa ni wenye kusoma suratul Baqara au Yasin. Kwa hivyo Ibn Uthaymin rahimahullah akasema, wa amma qira'atul Baqara au ghairiha min as-suwar, ama kusoma suratul Baqara ama sura nyingine, fala a'lam lahu aslan, sijui kama kuna asili ya jambo kama hili, bimaana hajui kama kuna dalili linalohusiana na jambo kama hili la kusoma suratul Baqara au sura nyingine katika sehemu kama hii. Hivi ndivyo alivyotueleza Ibn Uthaymin kuhusiana na swala zima kama hili la kuswali mume na mke wanapoingia katika nyumba yao. Maneno haya Ibn Uthaymin utayapata katika Liqaul Bab Al-Maftuh, mjeledi wa 11 safha 52. Tayib, tukiingia katika kitabu chetu, kwani hayo ilikuwa ni katika min babil faida. Hapa Sheikh Albani atuambia katika adabu ya tatu ni maarus wawe ni wenye kuswali swala kama hii rakaa mbili, na kama alivyosema Ibn Uthaymin rahimahullah kwamba swala kama hii sio swala ya lazima, utakapofanya ni uzuri zaidi, na ikiwa mtakuwa ni wenye kuacha haina neno. Asema Sheikhuna Albani, yustahabbu lahuma an yusallia rak'atayn ma'an, inapendekeza. Hapa pia Sheikh Albani atuonesha kwamba jambo kama hili ni lenye kupendekeza kama alivyosema Ibn Uthaymin rahimahullah. Na hapa vile vile pia Sheikh Al-Albani rahimahullah atuonesha kwamba jambo kama hili ni lenye kupendekeza. Ndio akaanza kwa kusema wayustahabbu lahuma an yusallia rak'ataini ma'an, inapendekeza kwa bwana harusi na bibi harusi wawe ni wenye kuswali rakaa mbili pamoja, liannahu manqul an salaf, kwa sababu kitendo kama hiki kimepatikana katika wema waliotangulia. Haya maneno ya Sheikh Al-Albani na maneno ya Ibn Uthaymin kidogo hayakugongana, yako pamoja.
Yale aliyoyasema hapa Sheikh Al-Albani ni yale yale ambayo kwamba aliyoyasema Ibn Uthaymeen rahimahumullah. Kwa hivyo anasema Sheikh Al-Albani, inapendekeza kwa bwana harusi na bibi harusi watakapokuwa ni wenye kuingia katika nyumba yao wawe ni wenye kuswali rakaa mbili, kwa sababu jambo kama hili limepatikana kwa wema waliotangulia. Akasema Sheikh Al-Albani, wa fihi atharan, na kwa jambo kama hili kuna athari mbili. Tunaposema athari tunakusudia nini? Wengi wetu tumezoea hadith, kusema hadith au kusema hadith al-Qudsi, lakini kuna namna tatu. Ya kwanza ni hadith al-Qudsi. Hii hadith al-Qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyopokelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ile hadithi iliposema ya ibadi. Kuna hadithi inayosema ya ibadi, Allah subhanahu wa ta'ala yunadi, ewe mja wangu kadha kadha kadha, ya ibadi kadha kadha kadha. Hii hadithi ni hadithu al-Qudsi, na hadithi nyinginezo ni maana yake ni kwamba hadithu al-Qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yaliyopokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano tukasema qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo hadithu al-Qudsi. Ama tunapokuja katika kipengele cha pili ni hadith ambayo kwamba wengi wetu ni jambo ambalo kwamba mashuhuri lajulikaniwa, hadith ambayo kwamba ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kipengele cha tatu ni hii ambayo kwamba tulihitaja sasa hii, athar. Athar maana yake ni maneno ambayo kwamba yaliyopokelewa na sahaba moja kwa moja. Kwa hivyo haya yanayokuja au haya maneno aliyosema Sheikh Al-Albani, wa fihi atharan, kwamba kuna athari mbili, ni maneno ya masahaba ambao kwamba walioyazungumza na wala sio hadith, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tushafahamu maana ya athar. Tayib, asema athari ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba jambo kama hili la kuswali mume na mke rakaa mbili. Athari ya kwanza iliyopokewa na Abi Sa'id Maula Abi Asid qal, asema Abi Asid Maula Abi, asema Abi Sa'id Maula Abi Asid, tazawwajtu wa ana mamlukun, asema nilioa hali ya kuwa mimi ni mtumwa. Fada'awtu nafaran min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Asema Abi Sa'id baada kwamba kutueleza yeye alioa hali ya kuwa yeye ni mtumwa, bimaana ni kijakazi, basi akawaalika baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhi, kama ilivyoada sasa kwamba bwana harusi pindi anapokuwa ni mwenye kuoa anakuwa ni mwenye kualika watu katika walima. Sasa hapa Abi Sa'id atueleza kwamba baada kwamba ashaoa akawaalika baadhi ya masahaba, fihim, miongoni mwa hao masahaba Ibn Mas'ud, alikuwa ni Ibn Mas'ud wa Abi Dharr wa Hudhaifa. Hawa masahaba watatu walikuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba walioalikwa. Qal, akasema, yani Abi Sa'id akasema, wa uqimat as-salatu, swala ikawa ni yenye kusimamishwa. Qal, akasema, yani Abi Sa'id, fadhahaba Abu Dharr liyatakaddam, baada kwamba kushaikimiwa Abu Dharr akawa ni mwenye kusongea ili awe ni mwenye kuswalisha. Faqalu, wakasema masahaba, ilaika, maanake wachana na hiyo unachotaka kufanya, bimaana usiwe ni mwenye kuswalisha.
Baada kwamba kushaikimiwa, Abu Dharr akawa ni mwenye kutangulia, wale maswahaba wakamzuia, wakamwambia usiwe ni mwenye kuswalisha. Akasema Abu Dharr, aw kadhalik, je, nisiswalishe? Qalu, masahaba wakasema naam, bimaana usiswalishe. Qultu, Sheikh asema baada ya kuambia kwamba naam usiswalishe, asema Sheikh, yushiruna bidhalika ila anna az-zaira la yaumu almazura fi baitihi. Asema Sheikh, kule masahaba kumkataza Abi Dharr asiwe ni mwenye kuswalisha inayoonyesha kwamba jambo kama hili halipendezi kwa yule ambaye kwamba aliyekuja kuzuru, kwa yule ambaye kwamba aliyekuja kumzuru, kumuongoza yule ambaye kwamba aliyezuriwa. Mathalan, nimekualika nyumbani kwangu. Sasa wewe ambaye kwamba niliyekualika hupaswi kuniongoza mimi, bimaana mathalan kukaa ni kwenye kuikimiwa, tunataka kuswali, yule mgeni ambaye kwamba niliyemwalika awe ndiye imam, kisha mimi ambaye kwamba ndiyo mwenye nyumba nikawa ni maamuman. Kwa hivyo hapa ndio Sheikh atuonesha ya kwamba jambo kama hili la kukatazwa Abi Dharr kuwa ni mwenye kuwaswalisha maswahaba ni kwamba yeye alialikwa, na madamu yeye amealikwa hawezi kuwa kiongozi wa yule ambaye kwamba aliyemwalika. Kwa hivyo ndo akawa ni mwenye kuzuiwa asiwe ni mwenye kuongoza swala kama ile, illa an ya'dhana lahu, isipokuwa yule mwenyeji awe ni mwenye kumpa idhini ya yule ambaye kwamba aliyemwalika au ni mwenye kuongoza. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, akasema Sheikh hapa baada ya kusema maneno kama haya akatoa dalili ya kuonesha jambo kama hili ndivyo linavyotakikana kufanywa. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yuamma arrajulu fi baitihi wala fi sultanihi, na wala asiongozwe mtu katika nyumba yake, wala fi sultanihi, wala katika uongozi wake. Bimaana ikiwa mtu yuko nyumbani kwake akaja mgeni, yule mgeni hapaswi kumuongoza yule mwenyeji. Au mtu yuko na cheo, yeye ndiyo kiongozi wa sehemu fulani, basi wale ambao kwamba wako chini yake hawawezi kufanya nini? Kumuongoza yule sultan au yule kiongozi, isipokuwa awe ni mwenye kuwapatia idhini. Mathalan akawakalisha akasema tufanye jambo gani? Hivi ndivyo inavyokuwa. Hadithi kama hii imepokewa na Muslim na Abu Awana katika sahihi zao, na vile vile katika sahihi ya Abi Daud rakmu ya hadith 594. Hivi ndivyo ilivyo, ewe ndugu unayenitizama. Ikiwa uko nyumbani wageni wamekuja, basi wale wageni hawapaswi kuwa ni wenye kukuongoza wewe, isipokuwa uwape idhni ya kuwaongoza. Tayib, tuingia katika athari yetu. Baada ya kutueleza Abi Said kwamba alioa akawa ni mwenye kualika masahaba akiwemo Ibn Mas'ud na Abu Dharr na Hudhaifa. Kisha Abu Dharr akataka kuwa ni mwenye kuswalisha, wakamzuia. Ndio Abu Dharr akawaambia, je, nisiswalishe? Wakamjibu ndio. Qal, akasema Abi Dharr, afwan, akasema Abi Said, fatakaddamtu bihim, wa fi riwayat fatakaddamtu ilayhim. Riwaya nyingine iliyokuja ya Abu Bakar ibn Abi Shayba katika musannafi yake kwamba kuna riwaya nyingine hapa Sheikh ameileta fatakaddamtu bihim, bimaana nikawa ni wenye kuwatangulia, na riwaya nyingine fatakaddamtu ilaihim. Zote ni riwaya ambazo kwamba zilizothubutu. Kwa hivyo asema kwamba nikawa ni mwenye kuwatangulia, Bimani katangulia kuwa ni mwenye kuswalisha. Wa ana abdul mamluk, wa ana abdu mamlukun, na mimi ni mja ambao kwamba ni mtumwa. Subhanallah, angalia vipi masahaba walivyokuwa na ihtiram na heshima baadhi yao kwa baadhi yao, hawawi ni wenye kuwabagua. Si kama leo hii mtu tunamwangalia huyu ni kabila fulani, huyu hafai kutuongoza, huyu yuko katika mrengo fulani, huyu hafai kutuongoza. La, masahaba walikuwa hawaangalii hiyo, wote walikuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo akasema kwamba nikawa ni mwenye kutangulia kuwa ni mwenye kuwaswalisha hali ya kuwa mimi ni mja ambao kwamba ni mamluk. Waallamuni faqalu, wakawa ni wenye kunifundisha mimi, kisha wakasema idha dakhala alayka ahluka fasalli rak'ataini, atakapoingia mke wako fasalli rak'ataini, basi muwe ni wenye kuswali rakaa mbili. Thumma salillah min khairi ma dakhala alayka, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yule ambao kwamba alioingia katika nyumba kama ile. Bimaana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe khairi ya yule mke wake. Wataawadhu bihi min sharrihi, na vile vile ujiepushe kutokamana na shari ya yule mke wake. Kisha akasema thumma sha'nak wa sha'ni ahlaka, kisha ni khiari yako na khiari ya mkeo. Bimaana mkishaomba dua kama hii, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kheri ya mke kama yule na akuepushe na shari ya mke kama yule. Akasema baada ya hapo unaweza kuomba yoyote ambayo kwamba unachokitaka. Tayib, hii ndiyo athari ya kwanza ambayo kwamba Sheikh Al-Albani aliyotuwekea. Tukimalizia athari ya pili ya kuonesha ya kwamba mume na mke watakapokuwa ni wenye kuingia katika nyumba yao, jambo la kwanza watakiwa wawe ni wenye kuswali. Athari ya pili yasimuliwa na Shaqiq asema, hii ya kwanza ilikuwa ni Abi Said Maula Abi Asid, na hii athari ya pili ni an Shaqiq, asimulia Shaqiq asema kwamba jaa rajul yuqalu lahu Abu Hariz, asema Shaqiq alikuja bwana mmoja kwake yeye ambao kwamba yajulikaniwa kwa jina la au kunya ya Abu Hariz. Faqal, akasema inni tazawwajtu jariyatan shabatan, kwamba nilimuoa mwanamke ambao kwamba ni shab, mwanamwali, kwa lugha nyingine ni bikra. Bimaana alimuoa mwanamke ambaye kwamba ni bikra. Kisha akasema wa inni akhafu an tufarriqani, na mimi nachelea mwanamke kama huyu awe ni mwenye kunikasirisha, kisha yatokea kutokea mpaka tuwe ni wenye kuachana. Faqala Abdullahi, akasema Abdullahi, yani Abdullahi ibn Mas'ud, akamwambia bwana kama huyu, innal ilfa min Allahi, innal ilfa min Allahi, hakika ya upole watokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal firqa min ash-shaytan, na utengamano unatokamana na shaitan, au uhasama au chuki inatokamana na shaitan. Yuridu, shaitani kama huyu yuwataka an yukarriha ilaikum ma ahalla Allahu lakum, yuwataka kuwachukizeni yale ambayo kwamba aliyowahalalishia Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana shetani kama huyu yeye kazi yake ni kuwachukizeni au kuwafanya mpaka mkani wenye kuyachukia yale ambayo kwamba aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na naam, Jambo kama hili ni jambo la kweli. Shetani yeye kazi yake anachokitaka awe ni mwenye kuwafanya munachukia yale ambayo kwamba aliyohalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikupe mfano mdogo ndugu yangu unayenitizama. Ukiangalia katika hizi hali ambazo kwamba tuko nazo, mwanamume na mwanamke kabla ya kuoana, pindi wanapokuwa wako pamoja, kwa lugha nyepesi tasema boyfriend na girlfriend, wanapokuwa wako katika hali ile ya kuwa pamoja, pale Iblis anakuwa ni wenye kuwapambia yale mapenzi yao, yanakuwa ni yenye kunawiri mpaka wanakuwa ni wenye kupendana kisawasawa. Pale ndio Iblis naye pia anaingilia kati, wanazidi kupendana mapenzi ya dhati mpaka mmoja halali mpaka awasiliane na mwenzake, shike simu, hi, how are you, hujalala, ha, hivi na hivi na hivi, mkuu nataka nisikie sauti yako ndo nilale, na mengineo. Nafikiri sote twajua mambo kama haya. Sasa pale Iblis anakuwa ni wenye kuwapambia, lakini hawa hao ambao kwamba ni boyfriend na girlfriend wakishaingia katika ndoa, bimaana wakishaoana wakaingia katika ndoa ya halali, basi pale Iblis anakuwa ni wenye kuwageuka. Ndio pale utaona mara vita, mara matusi, watukanana. Lakini wakati ule wa girlfriend na boyfriend hukusikia wakitukanana wala wakipigana, bali walikuwa wanapendana mapenzi ya dhati. Lakini baada ya kwamba washaingia katika ndoa, pale Iblis anaanza kuharibu mambo, anakuwa ni wenye kuwafanya kuwatilia chuki, wasipende yale ambayo kwamba Allah amewahalalishia. Ndio pale mara washapigana, mara sijashafanya hivi, mara washatukanana. Lakini wakati ule wa nyuma hawakuwa ni wenye kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Iblis laanatullahi alayhi tayari ashawaingilia katikati ili atake kuiharibu ndoa kama ile, kwa sababu wameingia katika hali, nyuma walikuwa katika haramu. Ndio hapa aliposema Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, kwamba shetani kama huyu yupenda kuyachukizeni yale ambayo kwamba aliyowahalalishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bwana kama huyu alipokuja kueleza maneno kama haya, alimuoa mwanamke, kisha anachukia kwamba mwanamke kama yule asiwe ni mwenye kumkasirisha mpaka wakaingia katika hali ambayo kwamba ikawa ndoa yao itavunjika. Ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum akasema, innal ilfa min Allah, hakika upole utokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, wal firqa min ash-shaytan, na uhasama chuki inatokamana na shaitan. Yuridu, shaitani kama huyu yuwataka an yukarriha ilaikum ma ahalla Allahu lakum, kuwachukizeni yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyowahalalishia. Ndio akasema Abdullah ibn Mas'ud, fa idha atatka, mke wako atakapokuja, faamurha an tusalli waraaka rak'atayn, muamrishe mke wako kama yule awe ni mwenye kusimama nyuma yako, kisha muwe ni wenye kuswali raka mbili. Hii ndio hapa ndio mahalu shahid, bimaana ukishaingia na mke wako nyumbani, Abdullah ibn Mas'ud asema faamurha, muamrishe hu mke wako, an tusalli waraaka rak'atayn, awe ni mwenye kuswali nyuma yako raka mbili, bimaana muwe ni wenye kuswali jamaa. Zada fi riwayatun ukhra an Ibn Mas'ud, na vile vile kukapatikana riwaya nyingine, simulizi nyingine ambayo kwamba iliyosimuliwa na huyu huyu as-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud asema, waqul, na useme, baada kwamba Mshaingia na mke wako mshaswali raka mbili, waqul, na useme Allahumma barik li fi ahli, ewe Mola wangu nibarikie mimi kutokamana na huyu mke wangu, wabarik lahum fiya, na wabariki wao kutokamana na mimi. Allahumma jma' bainana, ewe Mola tuunge pamoja, ma jamaata bi khairi, madamu umetuunga kwa khairi. Wafarrik bainana, na ututenganishe baina yetu, idha faraktat ila khairi, utakapotupeleka kwa yaliyo bora. Hii ndio dua ambayo kwamba pia wewe bwana harusi na bibi harusi mnatakiwa muwe ni wenye kuisoma dua kama hii. Ndugu yangu mpendwa unayenitizama, hii ndio adabu ya tatu ambayo kwamba sheria iliyotuwekea ni mkishaingia nyumbani, jambo la tatu linalofuata baada ya kwamba ushakuwa ni mpole kwa mke wako, mshakaribishana kwa kupeana kama ile milkshake au kinywaji chochote, na jambo lingine baada ya kwamba ushamwekea mkono katika kichwa chake, ukawa ni mwenye kumwombea ile dua ambayo kwamba tulikuwa ni wenye kuisoma. Kisha jambo la tatu ndio hii, au adabu ya tatu ndio hii. Jambo la kwanza, mkishaingia katika nyumba yenu, kabla kufanya kitu chochote, muwe ni wenye kuswali raka mbili pamoja. Na tumesema kwamba raka mbili kama hizi ni jambo la kupendekeza, ukifanya ni bora kwenu nyinyi, yani bwana harusi na bibi harusi ni bora kufanya, na lao hamtoswali la basa, hakuna lolote, bimaana hamuwezi kupata madhambi, lakini itakuwa ni bora ikiwa mtakuwa ni wenye kuswali raka mbili kama hizi. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah katika kipindi kitakachokuja tutaingia adabu ya nne na adabu zinazofuata. Nayo adabu inayokuja ambayo kwamba ni adabu ya nne, kipi unachotakiwa kusema pindi unapoonana na mke wako kimwili? Ni jambo gani ambayo kwamba utakachotakiwa kukisema au kukifanya pindi unapoonana na mke wako kimwili? Kwa hivyo usikose kufuatilia ndugu yangu unayenitizama. Na pia tumesema ikiwa kutakuwa kuna mtu yuko na swali, namba zangu za simu zinaonyesha hapo kwenye screen, waweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, au ukawa ni mwenye kuuliza swali lako katika comment, kisha ikiwa tutaafikiwa tutakuwa ni wenye kulijibu swali lako kama lile ambalo kwamba utakaloliuliza. Mpaka hapa tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awadumishe wanandoa, ndoa zao zidumu, wawe ni wenye kuwa ni wenye kusikizana, na wale ambao kwamba wako na vurugu katika ndoa zao, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee vurugu kama hili, na wale ambao kwamba bado hawajakuwa na uwezo wa kuoa, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape uwezo ili na wao waingie katika jahazi kama hili la ndoa. Na wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajawaruzukia watoto, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaruzukie watoto wa khairi. Mpaka hapa, shukran, barakallahu fikum, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum.